Suala, mimi nimesafiri hapa Mombasa, tumefunga, nikaenda London, watu hawayafunga. Nimeondoka hapa Ramadhani tarehe kwanza, nikifika kule wao ndo leo wataangalia mwezi. Je, nile au nisile? Tuko hapo, tuko hapa jamanini. Mimi nimetoka Mombasa, sawa, mwezi kwanza, nimefika Amerika, wao ndo wataangalia mwezi mtana Ramadhani, na mimi nimeondoka na swaumu hapa, nile au nisile? Hufai kula kwa sababu wewe ulipambaukiwa na swaumu. Wewe ulipambaukiwa na nini? Na swaumu. Twende kinyume. Mimi nimetoka kule ni tarehe 29, mwezi hatukuona kwamba kesho hakuna Ramadhani. Nikiondoka nkia huku, kumbe huku mwezi wameuona ni Ramadhani. Tutakwambia ikiwa umekula utajizuilia, ikiwa hujala hufai kuendelea. Sasa twende kinyume sasa. Ha? Kabisa. Sasa twende kinyume. Twende kinyume. Kinyume mvipi? Mimi nimetoka kule ni Idi. Sawa? Idi kumeadhiniwa, nimeswali Idi nikapanda ndege nikaja zangu kwetu Kenya. Kifika Kenya watu mwezi hawakuona. Watu mwezi hawakuona kwamba sisi tumekamilisha ngapi? 30. Sasa ule ni Idi, maana wengine hufanya haya tena, kama mke wake, kesho usifunge, mimi naja. Utamwambia hiyo kesho usifunge, kwani wewe Ramadhani imepewa iko mikononi mwako? Haya yametokea. Haya nikuelezeao mimi yametokea. Ametoka Saudia, sijui ametoka ni Dubai, kule wametangaza. Manake hizi nchi za Kiarabu usikitisha mno. Mwezi uonekana Saudia, sawa? Saudia magharibi ikiingia Dubai imeshaingia magharibi kwa muda wa, yani wao wakitizie muda wa saa nzima wameswali magharibi mpaka isha hawayayua, waamue wasiamue, ngoja Saudia. Sikutekeshana huku tuko, yani hawawezi kutoa uamuzi 1 hour nzima baada ya magharibi, bado hawajakuwa na uamuzi nini kwamba Saudia bado haijafikia. Mwataka muyue hii sheria namna Waarabu waitezeavo. Sina chuki na Waarabu, lakini ni nchi za Kiarabu, si nchi za Kiislamu. Ni nchi zina Waislamu, si nchi za Kiislamu. Yani wewe 1 hour hujakuwa na decision, wamngojea mpaka Saudia atangaze ndio na wewe sasa useme hata sisi kesho itakuwa ni Ramadhani. Ulikuwa wapi wewe upande magharibi? Hamuoni huku kuteza na sherehe? Ngawa wale Waingereza wenyewe wazungu wale wale wazungu kule umetangaza wao bado kabisa yuwatele kuambia sisi kesho tuanza Ramadhani. Kwa vipi? Mwezi unaonekana Saudia, kwa nini kwako magharibi? Yuwatele alasiri haenda kaswali. Ashakubali kesho ni Ramadhani. Si uswali alasiri wewe mwanzo, alasiri waswali wewe kesho ni Ramadhani. Salala. Sasa wewe ukitoka kule mwezi umetangazwa umeonekana, iwe mkweli. Manake mimi nikitaka kuwapekulia mutashangaa kuwaonesha klipu namna gani wao wenyewe Saudia wamekubali kwamba takriban miaka haipungui 20 na kadhaa walikitezwa sheria, hakuna mwezi uonekanao. Kwa channel ya Saudia, si masala channel unene, hii channel wameitengeza wao. Na ikiwa huamini ndo kwangu mimi nitakupa. Nikwambia haya, bora uwe Kiarabu tu vizuri wazungumzavyo. Kwanza mwezi sehemu utangazao ndio mahala pazito kuonekana mwezi. Ajabu, wao wenyewe ushangaa. Kwa nini itaguliwe idara ya kutangaza mwezi kwa mahala fulani na mahala hapa ndipo tabu hauwezekani kuonekana?
Wasipeleke zile sehemu ambazo kwamba ziko strategia za kuweza kuona mwezi. Sijakukataza kufuata Saudia, nimekwambia mimi fuata utakapo, lakini kuwa ala ilmin, hawa wenda vipi? Hawa watangaza kwa mpangilio gani? Hawa wanatumia system gani? Sasa wewe kule umetangaza ni Idi, umeondoka asubuhi, umetukua flight, mpiga, umeswali Idi, umepiga chai, umeondoka saa 4, umeingia hapa, wamwambia mke wako sisi kwetu ni Idi bwana kule Saudia, kwa hiyo wewe lazima ule na mimi, wewe ni mume wangu, wewe ni mke wangu. Ni kweli yeye ni mke wako, lakini kula pweke huwezi kumfungulisha mtu ambao kwao bado si Idi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Naam.